Omba pamoja nami maombi ya kumwomba Mungu akuinulie watu sahihi waliobeba majibu yako, watu sahihi waliobeba riziki yako, watu sahihi waliobeba hatima yako. Kuna hatima yako ili uifikie lazima ukutanishwe na mtu. Kuna majibu yako ili uyapate lazima ukutane na mtu fulani. Kuna mahali ili uweze kuona baraka za kimungu, kuna mtu ameshika riziki yako, ameshika fedha yako, ameshika utajiri wako. Tunaposema tunamwomba Mungu atubariki, atuinue, atutendee, Mungu anatenda na kutubariki kupitia watu. Tunaposema Mungu atusaidie tukae mahali fulani, jua mahali hapo kulikuwa kuna mtu amekaa. Ili uweze kufikia hapo unahitaji neema na nguvu ya kiroho ya kuweza kukufikisha mahali pale. Unaposema Mungu nibariki fedha, fedha yako hauko nayo wewe wala haiko mbinguni. Pesa yako, baraka yako na uchumi wako uko kwenye mikono ya watu, uko kwenye mikono ya watu. Mungu anajua ni nani ambaye amebeba riziki yako. Mungu anajua ni nani ambaye amebeba baraka yako. Huyo akiguswa na Mungu, mahali popote atakutafuta na atakuletea riziki yako. Mungu anajua mtu ambaye utakutana naye, mtu mmoja tu ambaye atakuonyesha njia, mtu mmoja tu ambaye atasema kaa hapa, na baada ya kukaa pale utakuta mambo yako yote yanaenda sawa. Unahitaji mtu mmoja kwenye maisha yako ambaye atakuja kukutana na wewe. Huyo mtu atakwambia kwamba itakuwaga hivi na inakuwaga hivi, na ukafanya hivyo ukakuta mambo yanaonekana. Kama hujakutana na watu sahihi kwenye maisha yako, utahisi kwamba dunia yote ni mbaya, utahisi kwamba Mungu hayupo, utahisi wanadamu wote ni wabaya. Muombe Mungu akukutanishe na watu sahihi, watu ambao wamebeba majibu yako, watu ambao wamebeba matokeo yako. Kama hujakutanishwa na watu hao, utakuta unatumia muda mwingi kuhangaika, kuzunguka, kutumia muda mwingi na nguvu nyingi kwa sababu hujakutana na watu sahihi. Kuna maombi ambayo tunaenda kumwomba Mungu, Mungu atuletee waliobeba riziki yetu, Mungu atuletee waliobeba fedha zetu. Pesa zetu, baraka zetu ziko kwenye mikono ya watu. Majibu ya maombi yetu yapo kwenye mikono ya watu. Tunahitaji Mungu aende akawaguse kule, aende akawasukume kutoka huko waliko, haijalishi wako nchi gani, wako mazingira gani, wako eneo gani, wazilete baraka zetu mahali popote ambapo zilipo, zitujilie. Mungu anaposema kwamba utajiri wa mataifa utakujilia, manake kuna watu ambao wako mbali na wewe, lakini wamebeba majibu yako, wamebeba utajiri wako, wamebeba neema yako, wamebeba matokeo yako. Unahitaji kumwomba Mungu kutane nao, unahitaji kumwomba Mungu akukutanishe nao na akupe kibali mbele ya macho yao ili wakuamini. Unaweza kuwa shahidi pamoja nami katika imani. Kuna mtu ambaye yuko mbali kabisa, lakini kwa sababu ya vile ambavyo Mungu amemsaidia, mtu anatoka mbali, anamtafuta yule mtu, anamfuata, anampelekea riziki, anamtafuta kutoka mbali, anamfuata, anampelekea riziki yake, anampelekea matokeo yake. Nami nakuombea siku ya leo, Mungu akuinulie watu kutoka mbali. Mungu awainue watu watakaosimama na wewe, watu watakaokuvusha kwenye pito hilo, watu watakaokuvusha kwenye jambo hilo ambalo ulisema Mungu na kuhitaji mwenyewe. Mungu anatenda kupitia kuwagusa watu waliotuzunguka, watu waliokuwa mbali na sisi. Mungu akiwagusa wale, matokeo kwetu yanaonekana. Mungu utaposema kwamba ametutendea, maanake Mungu ametutendea kupitia watu. Mungu hawezi kushuka yeye mwenyewe moja kwa moja akakuletea mibaraka yako kama vile ambavyo unafikiria. Mungu anatuletea baraka zetu kupitia watu. Kwa hiyo unahitaji kuishi vizuri na watu waliokuzunguka. Unahitaji kutumia vizuri watu ambao Mungu anawaleta kwenye maisha yako. Najua ya kwamba kuna baadhi ya watu wanapokuja watu wema huwa hawakai. Wengine mnaahidiwa kwamba tutafanya hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Mipango inaharibika kabla mambo hayajatokea. Maombi yangu mbele za Mungu siku ya leo, yeyote ambaye alikuja kwenye maisha yako ambaye alikuwa ni sahihi, akaondolewa kwa chuki, akaondolewa kwa uchawi, akaondolewa kwa husda, akaondolewa kwa nguvu za giza, kupitia jina la Yesu Kristo, naenda kufungua ufahamu wake, narejesha connection, narejesha muunganiko. Kuna watu ambao Mungu amewapa neema, mnakutanaga na watu wa maana kwenye maisha yenu lakini hawakai. Mnakutana na watu wa maana kwenye maisha yenu, mnakosa ujasiri, mnakosa nguvu ya kuwafata na kuzungumza nao. Unakosa ile ujasiri, unatamani useme naye, unatamani uzungumze naye, lakini unajikuta uwezi. Adui anakuwekea uzito, anaona kwamba hautaweza. Kwa sababu gani? Anataka kuzuie ushindwe kufikia kwenye destiny yako. Na kuombea siku ya leo, Mungu akusaidie, Mungu akuletee wateja wako. Kama unafanya biashara, ukiposti kaonekane. Kama unafanya kazi pale kazini pakaonekane, na watu wakatoke mbali wakakujilie, wakaijilie nyota yako. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Isaya 43 na ule mstari wa 4 na kuendelea, anasema kwamba kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Oh, kuna watu wanatakiwa watolewe mahali kwa ajili yetu. Kuna watu wanatakiwa watolewe mahali kwa ajili yako, na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. My Kuna kabila za watu wanatakiwa watoke huko waje kwenye maisha yako wakuletee baraka, waje kwenye maisha yako wakuletee majibu, waje kwenye maisha yako wakuletee matokeo. Kuna watu mnakuwa mnapishanishwa na baraka zenu. Yaani baraka inapotaka itokee, wewe unapita njia hii. Mtu anasema nilipita, nilikuja. Leo katika jina la Yesu hutacheleweshwa tena, hutazungushwa tena. Mtu sahihi ambaye Mungu amemwandaa kwako ndio ambaye atakuja. Watu sahihi waliobeba baraka zako ndio watakaokuja. Wengine hata kwenye mahusiano unakutana na mtu ambaye sio sahihi, anakuchelewesha na kulia muda miaka na miaka. Unakuta baadaye anabadilika, analeta matokeo mengine. Unakuta ulikuwa umewaacha wengine, umewakataa wengine. Na kuombea macho yako yatiwe nuru. Mungu akutambulishe, Mungu afungue akili yako ya ndani, akuondolee hiyo tanzi ya kipepo ambayo imekufunga. Kuna watu hata ukiwaweka mahali pazuri matokeo hayaonekani kwa sababu adui anawafanya wasikae. Yaani unakuta unatamani kufanya kitu, ukikaa hapo kidogo unasikia kwamba hapa naama, hapa siwezi kukaa, hapa hapana panifai. Unasikia tu una pressure ya kwenda mbele, lakini haukutani na majibu yako. Leo kwa jina la Yesu, kama Bwana aishivyo, akawafungue waliokaa kwenye maeneo yetu, akawaondoe waliozuia baraka zetu, na akatuletee makabila waliobeba uchumi wetu. Tunaingia kwenye maombi sasa. Haya maombi ambayo tunaenda kuomba, omba nami kwa imani kubwa. Funika macho yako, omba nami kwa imani kubwa, kwa sababu ni maombi yenye nguvu, ni maombi yenye hatima yako. Ondoa mawazo. Wakati mwingine uchungu unaweza kuzuia majibu ya kimungu. Unapoendelea kuomba na wewe jiunganishe katika imani. Ukisikia kubomoa, bomoa. Ukisikia Mungu anakushuhudia kitu, unasikia msisimuko wa ndani, na wewe fanya vile vile. Ukisikia kuweka mkono kichwani, ukisikia kuomba kwa mikono, na wewe unaitumia mikono yako, omba pamoja nami. Kuna vitu vinafunguka katika ulimwengu wa roho. Bwana Mungu, namleta mtu huyu katika ulimwengu wa roho. Unamjua vema, unajua baraka zake, unajua nyota yake, unajua watu sahihi katika maisha yake. Baba, nami naingia katika ukurasa wa matokeo, ukurasa wa majibu, namuhamisha mtu namuingiza katika ulimwengu wa roho. Nami naamuru malaika wanaohusika na ufungulivu wa malango waingie sasa katika nafasi hii, wakafungue malango ya riziki, wakafungue malango ya wepesi, wakafungue malango ya watu sahihi kwenye maisha. Naamuru katika ulimwengu wa roho, kila kizuizi ambacho kilikuwa kinazuia usikutane na watu sahihi, watu wazuiliwe kwenye maisha yako, naamuru malango yako yawe wazi daima. Yeyote anayekuja kwenye maisha yako ambaye ni mtu sahihi akakutanishwe na wewe, na watu wabaya ambao wanakuja kwenye maisha yako ili kukuumiza, naamuru waondoke kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye amekuja kwa ajili ya kuyaumiza maisha yako asikae pamoja na wewe, aondoke by force by fire, akuachie kabisa, ayaachie maisha yako. Kuna watu wanakujaga kuyaumiza maisha yetu, naamuru waondoke. Kuna watu ambao tuko nao karibu, kumbe ndio wanaozuia baraka zetu, wanazuia malango yetu. Kuna wengine tumeambatana pamoja nao, tunaona ni watu wazuri, ni watu wa karibu, kumbe wanatumika na shetani. Mungu afungue macho yako ukaweze kumuona, na siri iliyokuwa inafichika kwa siri ikafichuke kwa jina la Yesu. Na kuombea mahali ulipo, kila nguvu ya giza ambayo inaweka kizuizi kwenye malango yako ya watu sahihi, kwenye malango ya kukutanishwa na watu wa maana, watu wa baraka, na fungua hayo malango kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa kwenye Isaya 60:11 ya kwamba malango yako yatakuwa wazi daima. Anasema kwamba mchana na usiku. Nami naamuru katika ulimwengu wa roho, kila roho ya giza inayozuia malango iondoke kwa jina la Yesu. Ewe pepo unayezuia malango ya mtu huyu, unayezuia kibali cha mtu huyu, unayezuia watu sahihi kwa mtu huyu, naamuru toka kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa utajiri wa mataifa tutujiria. Na zaidi sana Isaya sura ya 61, sura ya 61 mstari wa 6 anasema bali utakula matunda na baraka na uchumi wa mataifa. Nami nakuapisha wewe pepo unayezuia mtu huyu asile baraka zake, asile matokeo ya kazi yake ya mikono, asile kazi yake, asile furaha yake, na kuapisha toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza inaondoa watu wa maana, inaovuruga mipango, inaovuruga malengo, na ikuachie kuanzia sasa, na ikuachie kuanzia sasa, na ikuachie sasa. Ewe roho ya giza toka, ewe pepo ungua sasa. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, naachilia moto katika jina la Yesu. Naamuru moto kwa jina la Yesu. I command fire, I command fire, I command fire in mighty name of Jesus Christ. Toeka kila mipango ya giza, toeka kwa damu ya Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Navunja hayo maagano, wengine maagano ya mizimu, maagano ya manyoka, maagano ya vyama, maagano ya chale, maagano ya mikosi, maagano ya maneno. Ulitamkiwa maneno, hutainuka, hutafanyikiwa, hutaenda mbele. Nafuta viapo vya maneno, nafuta viapo na ndimi za giza katika jina la Yesu. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, walio sahihi wakujilie, watoke pande zote kuu nne za dunia wakufuate.
Waifuate nyota yako, wafuate maisha yako. Naita watu sahihi kwako, naita pande zote, kutanishwa nao, kutana nao, pokea kibali cha kutana nao, pokea kibali cha kutana na mtu huyo, pokea kibali kwa jina la Yesu. Wende kuna mtu umekuwa unamtafuta muda mrefu, kila ukitaka kukutana naye mambo yanakuwa magumu, umewekewa vikwazo, umewekewa vizingiti, huwezi kukutanishwa naye. Naondoa ewe adui uliyesimama mbele ya mtu huyu ili kuzuia majibu yake, ili kuzuia kazi yake, na amuru toka kwa jina la Yesu. Na kuombea unayefanya biashara, hata kama unafanya biashara mtandao, hata kama unafanya biashara ya kuonekana katika namna ya macho, na iombea biashara yako ipokee kibali. Wale maadui wa biashara, wale watu ambao wako kinyume na biashara yako, na amuru wapigwe kwa jina la Yesu. Waachie biashara yako, waachie kazi yako, waachie uchumi wako, wakuachie pale ofisini. Natamka kibali chako, natamka kibali chako, pokea kibali ukang'ae na kumeremeta. Pokea neema ya makazi makubwa, pokea neema kukutana na watu wakubwa katika jina la Yesu. Unayetafuta ndoa, Mungu akutanishe na mtu sahihi. Imetosha kucheleweshwa, imetosha kuzuiliwa, imetosha kufungwa, imetosha kuwekwa hapo. Na amuru funguliwa, ewe pepo la kucheleweshwa, ewe pepo la kucheleweshwa, roho ya kusindikiza wengine, wengine wanafanikiwa, unabaki pale pale. Na amuru kuachie kwa jina la Yesu. Naita kibali chako. Kuna watu mna neema kubwa, mna nyota kubwa za maisha, mnafaa kufika mbali, lakini biashara zenu zimekuwa na zubazuba, zimekuwa na cheleweshwa, zinakaa muda mrefu stock, zinakaa muda mrefu kwenye mazingira yale yale. Na kataa kwa jina la Yesu na kufungulia connection. Pokea connection ya watu sahihi, pokea connection ya watu sahihi waliobeba baraka zako, waliobeba majibu yako. Naita connection, connection. Sema napokea connection, napokea connection, napokea connection. Pokea, pokea muunganiko huo, ukakutanishwa na watu wa maana, ukakutanishwa na watu wa maana. Pokea mpenyo, penya mahali usipowahi kufika, Mungu akufikishe hapo. Mahali usipowahi kukanyaga, Mungu akupeleke hapo. Kuna watu mmezuiliwa, msifikie nchi fulani, msifikie mahali fulani, na kuombea hatua zako zifunguliwe, miguu yako ifunguliwe, ukafike mahali ambapo katika asili ya kwenu hakuna aliyewahi kufika. Mungu akupeleke pale, Mungu akuketishe pale. Na yafungua malango yako, nafungua njia zako, nafungua mipenyo yako, nafungua matokeo ya maisha yako. Imetosha kubaki hapo, imetosha kuzuiliwa. Nafungua kwa moto, natuma moto kila nguvu ya giza inayozuia njia yako, roho ya kupishanishwa, roho ya kupewa ramani nyingine, na amuri kuachia kwa jina Yesu. Nenda kwenye ramani yako, nafungua malango yako ifunguliwe, njia yako ifunguliwe. Pokea wepesi, pokea mpenyo, pokea ufahamu. Mungu akuongezee akili, Mungu akuongezee hekima, Mungu akuongezee maarifa, Mungu akuongezee majibu katika jina la Yesu. Neema iwe kwako, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Natabiri juu yako, Mungu akabadilishe matokeo katika miezi hii inayoendelea mbele yako. Mungu akabadilishe uchumi wako ukapande. Waliokuwa wanachelewesha baraka yako, wengine mna watu mnawadai miaka nenda rudi, hawawalipi haki zenu, na waondolea amani huko waliko, walete haki yako. Na wengine mna maroho ya madeni, na kuombea Mungu akufungulie milango ya fedha na kazi zako ziende vizuri, ile mipango yako iende vizuri, ukalipe yale madeni na ukaweze kufikia matokeo ya ndoto zako katika jina la Yesu. Pokea neema hii. Mungu akulinde na akutetee katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, ambaye nimekuwa naomba na wewe. Naamini Mungu amekuhudumia, amekubariki, umesikia kubarikiwa. Rudia tena maombi haya, yafanye mara kwa mara, utasikia kibali kinaongezeka, utasikia Mungu anakusaidia. Kuna mahali ambapo ulikuwa hujawahi kufikiria, Mungu atakupeleka pale. Ulikuwa unasikia uchungu, ulikuwa unasikia kuna vitu haviko sawa. Kuanzia sasa, baada ya maombi haya, mambo yataanza kwenda vizuri. Wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Unasikia msukumo na amani kujiambatanisha au kujiungamanisha na ibada hii ya maombi ya ufungulivu kwa sadaka yako, basi karibu kwa sadaka yako ya hiari, si ya lazima, kwa namba iliyoandikwa sadaka. Na wewe pia ambaye unatamani kuendelea kunifuata zaidi kwa mitandao ya kijamii, ingia YouTube, andika maombi ni dawa, utaona pale akaunti ya mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ina maombi mengi yatakayokufaa na kukupeleka mbele katika hatua za kiimani. TikTok andika maombi ni dawa, itatokea pale mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, bonyeza pale alama ya kunifollow ili muwe mmoja kati ya wanafamilia wa maombi ni dawa. Mungu akubariki, akutendee mema. Wewe ni mbarikiwa, uwe na wakati